Jina naitwa Steven Mwanguku, ndio mwenyekiti wa mtaa huu Mji Mwema.
Naam. Okay. Hongera sana leo kwa kuapishwa.
Asante.
Naam. Tunasema wewe ni kiongozi kijana. Japo siamini kwamba wewe ndo kijana sana kuliko wale wengine, naamini kuna wadogo zako wengine. Umejipangaje kuhakikisha kuwa utakuwa ni mtu wa tofauti kutokana na ule uongozi uliopita wa mara ya kwanza?
Kwanza mimi nishukuru kwa sababu hii ni kama fursa kwa mimi kama kijana, lakini pia ninaamini kwamba katika maendeleo kwa Chama cha Mapinduzi, kwa maana chama tawala ambacho ndicho chenye kimeshika nguvu au chenye dola, ndicho chenye serikali, na hicho ndicho ambacho kinahitaji kuwatimizia wananchi wale wanyonge. Kwa hiyo ninaamini kwamba nikiwa kama mmoja kati ya wa viongozi ambao tunapitia kwa Chama cha Mapinduzi, ninaamini kufanikisha kuweza kusababisha tukaweza kupata maendeleo, kwa sababu kama nitapata hoja za msingi kutoka kwa wananchi na mimi nikapeleka kama kero katika sehemu husika ili tuweze kupata maendeleo.
Okay. Kuna mwingine ambaye anasema bwana Steve kuwa mwenyekiti sijui nini, hapana bwana. Ile wewe kwako imekuathiri kiasi gani?
Nihisi ni changamoto tu, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hawezi akazungumziwa, kwa sababu katika maisha tunasema kwamba bila kusemwa uwezo ukawa umepiga hatua. Ili uweze kupiga hatua ni moja kati kwamba wewe uzungumziwe. Maana unapozungumziwa uamini kwamba wamekukubali. Yaani bila kama mtu akukusema ujue hajakukubali.
Kweli.
Kwa lakini mtu akikusema ujue amekukubali. Maana lazima akuzungumzie. Hawezi akapoteza muda kukusema tu kama hajakukubali. Kwa moja ya fursa ninachoamini kwamba watu wamenikubali ndio maana wananizungumzia. Hata chama pinzani kama walikuwa wananisema ina maana walikuwa wananivusha katika hatua hii ili niweze kuwa kiongozi.
Tutegemee nini sasa? Steve yule wa zamani sasa tungetamani kuona Steve mwingine.
Hapana.
Waambie wale ambao wanakutazama.
Na imani kwamba wategemee kitu kipya, kwa maana anazungumzia Steve. Steve huyu ambaye amekuwa kiongozi kwa sasa kwa nafasi ambayo ameenda kuichukua kama nafasi ya wenyekiti. Wengi nilikuwa nao na mizaa.
Aha.
Sasa nahitaji kwamba ile mizaa tuiondoe, tuweze kufanya kazi, tuchape kazi na watu waone maendeleo. Kwa sababu utakapokuwa unaleta utani kwenye swala husika ambalo watu wanahitaji waone, basi wataona kama wewe moja ni bado una utoto. Lakini kwamba unachotarajia kukifanya na kuitetea Chama cha Mapinduzi ni kwamba nihakikisha naisemea CCM na nihakikisha kwamba namsemea rais wangu John Joseph Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya maendeleo.
Okay. Kuna mwingine anatamani asikie kitu kutoka kwako tofauti na hivi ambavyo mimi nimekuuliza. Neno ambalo wakati tunaelekea kumaliza.
Mimi niseme tu kwa sababu nimeweza kukutana na nyinyi DSS, nikiwa nazungumza na wewe kama mkurugenzi, lakini pia nikiwa na kameramani wangu Tito, nihakikishe tu kwamba kitu ambacho kitaenda kufanyika katika mtaa huu, barabara haijawahi kulimwa ndani ya miaka 5 ambao alikuwepo mpinzani, lakini si mpinzani tu, toka imekuwepo Mji Mwema barabara haijawahi kulimwa.
Naam. Naam.
Lakini tunaamini kwamba haya ni maendeleo, si mimi, lakini ni chachu ya wanakaya ambao wanatokea huku kwa kuhitaji maendeleo, kwamba ni kitu gani ambacho wanavihitaji.
Okay.
Nimeona moja kwamba wanahitaji maji, pia wanahitaji zahanati, wanahitaji sekondari, wanahitaji barabara.
Yeah, okay.
Sasa serikali yetu baada ya kuiambia imeweza kutulimia barabara, lakini naamini kwamba kwa utekelezaji huu tutaweza kupata mengi sana, hasa hususan imani kwamba kero ya wananchi huku kubwa ni maji.
Aha. Okay.
Maji mimi naamini kwamba tutaenda tutasemea sehemu husika ili tuweze kupata maji, na ili nawaahidi wananchi kwamba nitaenda kusema, si kwamba mpaka wanitume, kwa sababu mimi ni moja kati ya waanga ambao wanapata janga hili kuhusu swala la maji. Unakuta tumelala usiku, mama anaamka kwenda kuchota maji, kwa anaamka saa 9 kwa ajili ya kwenda kupanga foleni kisimani. Sasa hii ni hanga ambalo nadhani tumelipata kama wanakaya wa Mji Mwema. Kwa nikiwa kama mwenyekiti kwa kupata dhamana hii, ninahakikisha kwamba tutaenda kuwasemea wananchi, lakini pia nitaenda kujisemea na mimi mwenyewe. So kero yangu kwamba mimi ni maji pamoja na mengineyo, lakini jambo la kwanza ambalo nataka kuipa kipaumbele ni pamoja na maji, lakini barabara tunaona, namshukuru Mungu kwamba barabara imeweza kwenda kulimwa, kwa kumshukuru huyu ambaye ni mkuu wa wilaya Ilandu, Juma Ilandu, ameweza kutufanyia mkakati wa kuweza kutulimia barabara.
Okay. Tungefika kwenye kampeni, tungesimama majukwaani, ingekuwa ni nafasi nzuri sana ya kuahidi vitu vingi ili watu watamani wakupigie kura kwa kutamani kile ambacho umewaahidi. Naamini ulikuwa na nadhiri yako moyoni kwamba mimi nakuwa nagombea kuwa mwenyekiti, kuna kitu ambacho nakiona kiko sawa Mji Mwema. Hiki nikipata nafasi ya kuwa mwenyekiti tu mara moja nitaanza nacho. Ni kama vitu viwili vitatu hivi.
Asante. Kwanza, jambo la kwanza, sijagombea nafasi hii kwa ajili ya kutaka kula na familia yangu, lakini nimegombea hii fursa ni kama dhamana Lakini pia ninaamini kwamba nitaenda kufanya maendeleo yale ambayo na mimi kweli ni muhitaji. Kwanza hususan nimekuambia barabara, maji pamoja na shule ama zahanati ni vitu vinne ambavyo nadhani kwamba ndivyo tunavyovihitaji. Na hivyo ndivyo kero kwa wananchi wanahitaji nini? Huduma kama hizo. Kwa hiyo ninaamini sasa nikiwa kama kiongozi ambaye nimeteuliwa kwa kupitia chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kupitia huyu rais wetu, tunaamini kwamba tutafanya kazi. Kwa sababu kauli mbiu ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli anatuambia hapa kazi tu. Kwa hiyo ninaamini sasa kama kuna vijana wengi walikuwa wakishinda mitaani, kuanzia sasa hizi naomba waache, kwamba watu tufanye kazi, na wale ambao walikuwa wakilewa asubuhi sasa hizi waache. Hilo ni onyo tu. Nikiwa kama mwenyekiti.
Okay. Sawa. Basi niseme asante na nikutakie majukumu mema kwa hapa ulipofikia.
Asante sana.
Asante sana. Hongera sana mzee.
Asante.
Asante sana. Asante.